Mpenzi mtazamaji wa Toka Zamani TV, tuko hapa Lachazi. Kitu kikubwa ambacho kimetuleta hapa siku hii ya leo, kama unavyoona nyuma yangu kuna bango kubwa ambalo linajieleza leo tuko hapa kwa ajili ya Dr. Ndumbaro Talent Search Season 1 kutokea hapa mkoani Ruvuma. Kwa hiyo kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na sisi, nikukumbushe tu kwamba usisahau kulike lakini pia kusubscribe. Na leo tuko hapa Lachazi kwa ajili ya kushuhudia mambo mbalimbali ambayo yanakwenda kufanyika hapa, na kitu kikubwa ambacho kitakwenda kufanyika katika stage hii ni kwa ajili ya kusaka vipaji tu vya wale wasanii mbalimbali ambao ni sauti wa vijana ambao wana uwezo wa kuimba. Kwa hiyo hii ni maalum kwa ajili ya wale vijana wote wenye vipaji vya kuimba, na leo tuko hapa Lachazi kwa ajili ya kusaka vipaji hivi. Na nikukumbushe tu leo ni nusu finali, kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja ili uweze kujionea ni nani ataibuka kidedea, ni nani ataibuka mshindi katika tamasha hili la Dr. Ndumbaro Talent Search Season 1 2022. Tuendelee kuwa pamoja. Langu jina naitwa Nuru Hiza, lakini nyuma kamera ni Shehani Mzaina. Tuendelee kuwa pamoja mwanzo mwisho ili kuweza kujionea yote ambayo yanakuja kutokea katika eneo hili.
Jina naitwa Joel Ndunguru, katibu wa mbunge wa jimbo la Songea mjini. Kwanza kabisa napenda kuwazungumzia mashindano. Nafikiri mwenyewe ndugu mtangazaji, toka mwanzo umeona wapi tumetoka na wapi tulipo sasa. Tunaona kabisa lengo la mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri wa katiba na sheria Dr. Damas Ndumbaro, lengo lake linakwenda kutimia kwa sababu lengo kuu ni kuibua vipaji. Lakini leo hii unashuhudia vipaji vingi sana. Hata fainali sielewi itakuwaje kwa sababu kila msanii anaweza. Kila msanii hapa anaweza. Yaani unaona kabisa da fainali itakuwa ni ngumu sana. Lengo limetimia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha wananchi wa manispaa Songea vijana wanaendelea kuibuka kiuchumi kupitia sanaa ya muziki.
Fainali itafanyika lini?
Fainali itafanyika rasmi tarehe 1 mwezi wa 10, hiyo itakuwa siku ya Jumamosi. Ndio itafanyika fainali, na fainali hiyo itafanyika hapa hapa Lachazi Sports Bar, ambapo mashindano haya toka awali yameanza kufanyika na yataendelea kufanyikia hapa.
Neno lako kwa wakazi wa Songea kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa.
Neno langu kwanza Songea kwanza kabisa tuanze kupenda vya kwetu. Leo hii mimi mwenyewe binafsi nilikuwa naamini Songea tuna wasanii, lakini leo nimejionea kabisa kuna wasanii wengi na wanajua. Kwanza kabisa niwaombe wanasongea tuanze kuwapa support wasanii wetu ili waweze kuja kuwasaidia watu wengine pia. Pia natoa rai kwa makampuni, taasisi zingine zichukue au ziige jambo hili alilofanya mheshimiwa mbunge Dr. Damas Daniel Ndumbaro, nao wafanye. Tukiunganisha nguvu watu wadau mbalimbali, taasisi zikiendelea kuibua vipaji, basi naamini tutapata wasanii wengi sana ambao watakuja kuwa na tija ndani ya manispaa ya Songea.
Tupo na wadau ambao pia wamekuja kushuhudia pambano hili la Dr. Ndumbaro Talent Search Season 1 kutokea hapa Lachazi. Kaka, habari yako?
Safi, mambo.
Poa. Okay, nadhani sio mara yako ya kwanza kuja kushuhudia pambano hili.
Ndio.
Okay. Unaonaje mashindano haya?
Mashindano yapo vizuri, ana vibe, naona anainua vipaji, maana talent zipo nyingi sana. Hata mwenyewe nitapanda jukwani pale pia kwa nafasi yangu.
Okay, na wewe pia unaimba?
Ndio. Mimi na rap.
Unalapo. Okay, hongera sana.
Shukuru.
Na labda tu kwa mtazamo wako wewe, toka ulivyoanza kushuhudia kuanzia tunaanza mpaka leo tumefikia nusu finali, unadhani ni nani labda anaweza akaibuka kuwa mshindi?
Hapa kimshindi, kuna dogo janja mfupi mfupi fulani hivi. Yule kidogo namuona na maajabu mengi. Na kuna bidada fulani hivi na mwenyewe kwa nafasi yake ana vibe, yupo vizuri.
Asante, tunaendelea hapa pia kwa na wadau. Kaka, habari yako?
Oh, mambo vipi?
Poa. Nadhani sio mara yako ya kwanza.
Mara kibao nipo hapa.
Okay. Unaonaje mashindano jinsi yanavyoenda?
Kama dalali wa mkoa naona ni kitu kikubwa kipo Songea. Kuna wasanii wakali sana. Wanafanya sana. Wana sauti kali sana, wanachana sana. Nakubali.
Na labda ni kwa nadhani hii ni mara ya kwanza kwa mkoa wetu wa Ruvuma kupata kitu kama hichi. Tumezoea mara nyingi tunaona kwenye mikoa ya wenzetu, lakini sisi mbunge wetu akaona naye atufikirie kwenye hili. Una lipi la kumwambia?
Bwana Ndumbaro na Mungu amweke sana, azidi kumweka kwa sababu anafanya kitu ambacho hajawahi kufanya wenzake. Kwa nafasi yake amefanya kitu kikubwa sana, nimpe nafasi kubwa kwenye mkoa huu, azidi kuwepo. Nashukuru sana.
Asante. Huyo ni mmoja wa mashabiki ambao pia wamekuja hapa, lakini pia pembeni yangu kuna baba. Baba, habari yako?
Safi, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Matthew au Mzee Dalali pia.
Okay, aha, umejisikiaje leo kuwa kwenye tamasha hili la Dr. Ndumbaro Talent Search Season 1?
Nimejisikia vizuri kwa sababu mara nyingi kwa mkoa wa Ruvuma imeonekana kwamba upo nyuma katika hizi habari za sanaa, burudani. Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba hizi shughuli zinafanyika tu Mbeya, Iringa, Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nimejisikia furaha kuona hadi mkoa wa Ruvuma hasa Songea tumeweza kupata hii shughuli kwa siku ya leo, na hadi sasa hizi tunafikia nusu fainali. Ni kitu ambacho tunahudhuria kila siku, tunapenda na tumeona kama ni kitu cha ajabu. Kwa nini na sisi leo tumethaminiwa? Kwa hiyo ni kitu cha ajabu, tumestaajabu na tunawaza kwa nini leo tumeletewa na sisi, kwa sababu haijazoeleka. Kwa hiyo nimepata mshangao kiujumla.
Lakini pia una lipi la kuambia vijana ambao wapo kwenye mashindano haya? Una lipi la kuambia?
Kwa vijana ambao wamefika kwenye mashindano haya, ninachowaambia kwamba wasichukulie haya ni mashindano haya ni masiala. Haya mashindano ni mashindano ambayo yanatazamwa. Dr. Ndumbaro ni waziri. Yule ni waziri na ni mbunge, ni mtu wa kitaifa, ni mtu wa serikali. Kwa hiyo kwa chochote kitu ambacho anakifanya tunaamini kwamba kinafanyika nchi nzima inaona. Kwa hiyo wanatakiwa waonyeshe juhudi, wakaze, wafanye jitihada kubwa, huenda kitu wanachokifanya leo kinaweza kikaweza kufika mbali zaidi, kwa sababu tunaamini wasanii wakubwa walianzia humu. Kwa mfano Harmonize alianza kwenye Bongo Star Search, lakini japo alikataliwa, lakini alifika mbali. Kwa hiyo inawezekana kupitia haya mashindano wasanii wakubwa wanaweza wakaangalia kupitia, kwa mfano kama kwenye hii mitandao ambayo hizi channel ambayo unanioji, watu wanaweza wakaona, wasanii wakubwa wakaona vipaji vya watu, hata kama mtu hatashinda leo, lakini kupitia kipaji chake watu wanaweza wakaangalia kwenye mtandao na wakampenda, anaweza akachukuliwa akafika mbali. Kwa hiyo waonyeshe juhudi kubwa.
Tamasha ya siku ya leo imenituvutia sana. It's very beautiful for our young ladies and boys who playing for the music. Very good for our talent. Yeah, nawashukuru sana kwa ni yenu, event zenu ni mzuri, nimeona kwa mzuri, nivutia sana. Ingekuwa pale Kenya mimi ningeona wao tunacheza kama hivyo, ingekuwa tungekuwa mbele.
Kenyans, are you doing the same thing as we are doing here?
Yeah, we do it like this, but it's very, very, very too little. It's too little, but we need to play like Tanzanian, or can go come and enjoy.
Tukiwa bado tunaendelea kuwahoji wasanii na watu mbalimbali ambao wamekuja kushuhudia tukio hili la Dr. Ndumbaro Talent Hunt. Mbele yangu hapa nipo na msanii. Kaka, habari yako?
Safi safi madam.
Unaitwa nani?
Naitwa Mark Melody.
Okay, Mac Melody, wewe unaimba muziki wa aina gani?
Mimi naimba mziki wa aina yoyote wa kuimba.
Kwanza hongera kwa kuingia nusu finali.
Asante, nashukuru.
Lakini pia labda nikuulize, tumejiandaje katika kuingia finali? Je, unaweza ukapita kwa mtazamo wako ulivyojitathmini na mazoezi ambayo umefanya, unaweka kwamba unaweza ukapita kwenye finali?
Kupita hiyo ni mipango ya Mungu na mimi jinsi nyingine nimejiandaa kwa sababu watu wamejiandaa vya kutosha sana madam, kwa sababu kama unavyoona toka wiki ilipoanza, toka mashindano yalipoanza mpaka kufikia hivi leo, competition ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi naomba Mungu na jinsi nilivyojiandaa, kama atanijalia Mwenyezi Mungu nitapita na nitaendelea kusonga mbele zaidi.
Una nini la kuambia vijana wengine ambao labda wanaimba, wana vipaji, walitamani kuingia katika tamasha hili au kujaribu kusubutu lakini wakawa wanaogopa ogopa wakasita? Una lipi la kuambia? Maana hii ni season 1 2022, lakini tunaamini itakuja season 2. Una lipi la kuambia wale vijana ambao wana vipaji?
Nachopenda kuwaambia mimi kikubwa ni uthubutu, kwa sababu mimi sikuchukuliwa tu au sikushushwa tu kwamba nenda kafanya hivi. Hapana, nilijitahidi kwenye mazoezi pia nikathubutu. Yani mtu kukuambia tu kwamba unajua yani sio ndo mwisho wa ndoto zako, ila mtu anakuambia unajua ukiendeleza katika jitihada na kujaribu pia, yani kuthubutu ndio kitu ambacho mimi kimenisababisha kufika hapa. Kwa hiyo hata vijana wenzangu ambao wanaimba, yani muziki wowote, wao wanafanya rap, wao wanafanya hip hop, yani wao wanaimba muziki wowote R&B, zuku na vitu vingine kama hivyo, ni kuthubutu. Yani wasio wanaimbia tu kwenye vijiwe, wasio wanaimbia tu magetoni na studio, sio hivyo, wao waimbe na pia wathubutu kufika maeneo kama haya.
Na kama ulivyomsikia huyo ni Mac Melody ambaye yuko hapa katika kuendelea katika nusu finali. Anaweza akashinda au asishinde, kikubwa ni kwamba unachotakiwa kumpigia kula msanii huyu ili aweze kushinda na kuingia katika nusu finali. Bado tuko hapa La Chazi na kukuletea matukio yote ambayo yatakuwa yatatokea hapa katika Dr. Ndumbaro Talent Search. Tuendelee kuwa pamoja. Tupo na wasanii wengi sana ambao tuko nao hapa leo, na mmoja wa wasanii ni hapa nipo naye, huyu hapa anajiita Mtu Mfupi. Habari yako?
Safi safi.
Kama unavyojulikana Mtu Mfupi. Hivi Mtu Mfupi ndio jina lako la sanaa au ni watu wamekupinugia?
Hilo ndo jina langu la sanaa, sema yani hilo ni kama nyongeza, lakini jina langu lenyewe ni Blue.
Ulijisikiaje ulipoingia kwamba umeingia nusu finali?
Da, nijisikia vizuri, sema napambania leo naye niingie finali, si unajua maana hii ni nusu. Ukitoka leo sio chochote, anaonekana hujafanya chochote, inabidi uvuke leo ingia hata 10 bora. Si unajua?
Mimi naamini kwamba wote ambao mmefika kwenye nusu finali ni watu ambao mna uwezo na mna uwezo mzuri, ndio maana mmefikia hapa kwenye nusu finali. Labda nikuulize, vipi umejipangaje ili kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kuingia katika ile 10 bora ambao wanakwenda kuingia kwenye finali?
Ya, mimi nimejipanga fresh, ninavyojiangalia mimi mwenyewe naona safi, nimejipanga vizuri. Sasa sielewi, si unajua maana ya mashindano, huwezi kujua nani anatoka nani anabaki.
Na mfano ikatokea wewe ndio ukawa mshindi wetu wa Dr. Ndumbaro Talent Search Season 1 hii, Ile zawadi ambayo utaipata kama mshindi utaitumia kufanyia nini?
Ile zawadi. Kwa sababu mimi maisha yangu sasa hivi naishi maisha mtaani. Kwa hiyo nikipata hela ile napanga tu geto langu nini na mazingira yangu mwenyewe kujiweka tu safi.
Unaimba mziki gani mtu mfupi?
Mimi naimba hip hop.
Unaimba hip hop. Okay? Hongera sana na Mungu akujalie. Mimi nakutakia all the best uweze kushinda na uweze kuwa mshindani. Bado tuko hapa La Chazi, tunaendelea kujuza matukio, lakini pia bado tunaendelea kufanya interview mbalimbali na wasanii ambao wapo hapa katika Dr. Ndumbaro Talent Search Zone 1 kutokea hapa mkoani Ruvuma. Tunaendelea, wasanii ni wengi sana, kwa hiyo usitoke kwenye runinga yako, endelea kutazama. Bila shaka wewe ni mmoja ambaye umebahatika kuingia katika nusu finali.
Yeah.
Unaimba mziki gani?
Singeli.
Unaimba singeli, okay? Na jina lako la sanaa ni nani?
YP Michalazo.
Okay. Umejiandaaje leo kuweza kuhakikisha kwamba labda unaweza kuingia katika wale 10 ambao watachaguliwa katika finali?
Mimi nimejiandaa good na imani nitatoboa hadi final. Hapa hadi mwisho skangaga, sio juu.
Okay.
Hapa hadi mwisho skangaga, mikazo tu tunakaza hadi final. Niko fresh in short.
Okay. Sawa, asante sana. Kama ulivyosikia hapa amejiandaa vya kutosha na naamini ya kwamba atafika mpaka mwisho kwenye finali na wala hatoishia hapa njiani. Na mtazamaji wa Toka Zamani TV, kama unavyoona hapa, kama nadhani umejionea kwanza, licha ya kuimba lakini watu wana vipaji vyao vingi, wana vipaji vya kucheza kama hivyo. Labda niulize kaka, habari yako?
Hey, safi tu.
Habari yako? Unaitwa nani?
Naitwa Ndwanga wa mkoa.
Kwanza hivi kabla ya yote, nyie ni kundi au ni kila mtu peke yake?
Si kila mtu na mama yake hapa, sio kundi.
Okay. Na unaimba?
Mi kote kote nafanya, naimba, kuigiza kote kote.
Unaimba muziki wa aina gani?
Hip hop.
Okay. Kwa mfano ikatokea wewe ndio ukawa ndio mshindi labda utakapoingia katika finali, kile ile hela au ile zawadi ambayo utaipata utaitumia kufanyia nini?
Nitawanunua majaji waliokuwa na hoji pale.
Asante sana. Kama ulivyoona hapa, vipaji ni vingi. Mtu anaweza kaa na vipaji zaidi ya vitatu, anaweza akawa anaimba, lakini pia kama unavyoona hapa kaka anaimba, lakini pia ni comedian mzuri sana. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa Toka Zamani TV, nakushauri tu endelea kukaa hapo hapo ili tuendelee kujionea mambo mazuri ambayo yanakuja kuendelea hapa. Nikusihi tu kama ni mara yako ya kwanza na hujawahi kusubscribe, basi kikubwa tu ni kwamba like, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio yote ambayo yanakujulia hapa. Nipo hapa na msanii mwingine. Kaka, habari yako?
Poa poa poa.
Kwanza kabla ya yote, muonekano wako, kama tunavyokuona kuanzia juu mpaka chini. Ulifikiria nini mpaka kuvaa vazi la namna hii?
Leo hili vazi hili nimevaa leo kwa sababu leo ni siku muhimu sana, siku ya wazazi wangu, baba na mamangu, leo wanafunga ndoa hapa. Kwa hiyo lazima nivae suti. Ndio maana muona nimevaa suti kuanzia juu mpaka chini. Yeah.
Na unaimba muziki gani?
Nafanya muziki wa hip hop.
Ikiwa leo ni nusu finali na ni watu 10 tu ambao wanahitajika kwa ajili ya kuweza kuingia katika finali, wao umejipangaje?
Nimejipanga sana, yani nimejipanga sana, nimejipanga sana, nimefanya maandalizi marefu sana kwa sababu najua hii nusu finali, baada ya leo kutakuwa na finali. Kwa hiyo nataka nipite kwenye raundi hii niende finali. Kwa hiyo nimejipanga muda mrefu sana.
Kama ulivyomsikia, lakini pia ametuelekeza nini maana halisi ya kuweza kutuvalia hivi. Nikusihi tu endelea kuwa na sisi hapo hapo ili uweze kuona matukio yote ambayo yanakujilia kupitia hapa Toka Zamani TV Online. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe. Lakini bado tuko hapa La Chazi kwa ajili ya kushuhudia tukio zima la Dr. Ndumbaro Talent Search. Jina langu naitwa Nuru Hiza, lakini nyuma ya kamera ni Shahani Mzaina wa Toka Zamani TV.
Asante sana bibie Nuru Hiza. Hii hapa ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, hii ni Dr. Ndumbaro Songea Talent Search 2022 Season 1. Kinachoendelea hivi sasa ni zamu ya washiriki mbalimbali kupanda kwenye stage kuonesha kile walichonacho. Kikubwa kati ya washiriki hawa 15 hii leo, watano watakwenda kuyaaga mashindano haya, na sasa ni zamu ya mshiriki namba 1.
Rap imenipa ushindi na wakalisha mapipi, nyota yangu ya ushindi zao. Mimi natamba, ninasikika kila kona, unajigamba unadisi kila ngoma, rapa gani kama mimi sijamwona, sijui ni nani akija kwangu hatapona. Nipe biti masa, mimi ninataka foka tatu bila na wapiga kama vile soka, fanya unavyoweza usiguse moto huu, disi unavyoweza, level zetu zipo juu na mind up na present kama urogo, na rise up na present kama urogo, na invite up na present kama urogo, na right up na present kama urogo, na mind up na present kama urogo, na rise up na present.
Up na present kama urogo na red up na present kama urogo. Nataka kutoka na go ujinga kwangu sitaki no, nimesema sitaki go, nataka shika shika do, nataka nitoke nishani nenda upeni wake wake nifike popote, nataka nitoke nisitoke nichoke kwenye shida mimi nataka nitoke nikitimba nikamate dimba na wajinga jinga na wachinja chinja bila kama dimba bila simba simba kaza kibishi nazidi kugoa najua mazishi kipima the flow niko wima flow zangu shima mjaribu kupima nyimbo kima shalipukana wachana mabaki na wachana kupitia imeki. Nani kama mimi hakuna mwingine sikiza hizi voko bado mashine. Nani kama mimi hakuna mwingine sikiza hizi voko bado mashine. Na wakimbiza kwa kiki na wadatisha kwa mziki na wakalisha kwa beat siwezi tena kulilei mimi nazidi saka pay shani kama vile nei shani kama vile nei yeah. Na mind up na present kama urogo na rise up na present kama urogo na rise up na present kama urogo na mind up na present kama urogo na rise up na present kama urogo na invite up na present kama urogo na rise up na present kama urogo. Bado nazidi kusonga kitaa, bado nazidi kusaka chapa, sijali hata nikishinda na njaa, sisi kidume nazidi kama, bado na go, bado na flow, bado nazidi kusaka zido, bado na go, bado na flow, bado nazidi kusaka zido, na wakamua kibingwa, na wachinja kama ninja, wanagoya nikitimba, wananiogopa kama simba, na wakamua kibingwa, na wachinja kama ninja.
Kama utafanikiwa basi utaongeza juhudi zaidi.
Asante, tumalize na jaji namba 4.
Bwana, kwa upande wangu kwanza nikianzia kwenye uchangamfu umepatia sana. Kwenye muonekano umejitahidi sana. Kwenye uchaguzi pia wa wimbo nimeona umepatia. Kwenye ujumbe ni sawa sana kusema chaguo ya wimbo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimeona umepatia leo kwa kila kitu. Bwana, endelea kukaza buti kwa sababu mashindano yanaendelea. Ukibahatika kuendelea basi kama hivyo, fanyia kazi.
Sauti yako kama ringtone, nikilala kwa masikio bado inanijia, inanijia kama macho wendo zangu mboni, hata nisipofunga mboni sioni, bado inanijia, inanijia kwenye baridi nikumbate, dimbwi la mapenzi tuwe wote, upweke mwenzako na hofia, nipeti nipate tulia, navyokupenda usiniache, kama basi kufa tufe wote, inzi kidonda nina afya, nipeti nipate tulia. Hey, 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 hey. Ah. Kwako nimefall in love, nimefall in love. Hey, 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 hey. Ah. Kwako nimefall in love, nimefall in love. Hey, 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 hey. Before you wake up, oh, my baby's made up, oh. Baby, let me love you, love you, love you. Before you wake up, oh, my mind is made up, oh. Baby, let me love you, love you, love you. Natamani nikupeleke kwetu Matimila, ukawaone bibi na babu huko Matimila. Natamani nikupeleke Matimila, ukawaone bibi na babu Matimila. Short and sweet, DJ plays the song on the beat. Audio the dance to the beat. Hapo lipo kama tana feel so sweet. Hapo lipo.
Kwa kweli uko vizuri, umejitahidi, una sauti ya kuimbia ili yawe yanaeleweka vizuri.
Kuimba umeimba vizuri, jukwaa umelitumia vizuri, kwanza umevaa vizuri.
Mi nadhani leo umefanya kitu kikubwa kuliko time zilizopita, so hongera kwa hilo. Uchaguzi wa wimbo pia nimeona leo umefanya vizuri zaidi.
Mimi kwa upande wangu kiukweli, kwanza nimependa ulivyopendeza. Leo umependeza sana. Kwa upande wangu leo umejitahidi kuliko siku zingine zote. Leo umetisha sana. Endelea kukaza buti, kama utakuwa unafanya hivyo, ukibahatika utatisha zaidi.
Kanisa, upendo katika Bwana, katika wana wetaka kufeli na mimi nazama tangu jana. Uwepo wako haupingiki, kisa na nguvu ya kuwavuta wasiosadiki. Sikuhitaji mambo kugawanya madhehebu, waumini dhaifu wana kama wewe. Ikiwa tangu kale wazazi zangu walichanganya, basi hakika sitakumiwa kwa kudanganya kanisa. Sidhani kono sawa kunibeza, maana hata wewe unapitisha dawa za kulevya. Nikianza kukonfesa liyo nyuma ya pazia, watachoma moto alafu mitaata na kupia. Sitaki kuamini kwa sadaka au kusifu kwa fasihi. Nyumba ya Mungu ni mioyo yetu na hakiki, kwa kuwa saa hivi jua kali, njaa hizi zinafanya ukubali kugeuka taasisi, ukashushe hadhi nyingi zini. Ikiwa unafunga wachungaji wenye dhambi kama mimi, kanisa nakupa pole. Nje mchafu ndani msafi, naomba tusinyoshane vidole. Kanisa unani hasa nacha kutamani vyeo, na wewe unajihusisha na siasa kama mji wa Sodoma ulizikwa na anasa, mwisho wako upo kama hujabadilika sasa. Aufanana tena meli ya Nuhu, umemomba kodi, una mchanga, unafeli kumudu kanisa, unatapeli kizungu, unazungusha, utaki kudunisha kanisa kweli la Mungu. Eti manabii wana vyeti, kanisa lina kaunti mitandao kijamii mpaka benki, wahubiri wanavutana kinguvu, kanisa wanajitangaza kutafuta umaarufu. Nabishana na muda halisia, unachojua pekee we ni kufa kuzika. Unyeshauri nije kwako ndo kiyumba kanisa, kichekesho kwa ajabu, wewe ndio umeyumba kabisa.
Leo umepiga raba fulani hivi matata sana mwanangu, umeua. Respect kwa hilo, au sio? Mi natamani siku moja kama utafanikiwa kuvuka nusu fainali basi ungechagua wimbo fulani hivi ambao si tuseme tunaufahamu ili tuweze tukasikia tu nini ambacho unakiimba, lakini kwenye flow na kila kitu umetisha.
Uchangamfu nimeona umepatia sana. Bado changamoto ambayo kwako nimeiona kwenye chaguzi tu la wimbo, yani idea, yani inakuwa haijifungi, umeona, lakini uchangamfu ni mkubwa, panchi uko vizuri.
Diblu, wewe ni fundi sana wa muziki. Unajua kuimba alafu unajiamini, una confidence. Wewe ni msanii mdogo wangu. Sema leo umeniuzi kitu kimoja, umegeuza namba. Hebu weka vizuri namba yako. Watu watakupigiaje kura? Weka namba vizuri. Hongera sana, umefanya vizuri.
Leo sijui umekunywa bia gani? Kama hiyo bia uliyokunywa leo usinywe tena kwa sababu inakuchanganya. Hiyo namba ni sehemu ya alama, ukishageuza na kwenda kinyume manake hauko serious. Lakini kwa upande wa sanaa uko vizuri, unaimba vizuri, unachangamsha jukwaa. Leo pia umejitahidi kuoga kwa sababu ni tofauti na ulivyokuwa wiki iliyopita. Basi Mungu akikujalia ujitahidi kurekebisha haya mambo mengine, tutaenda vizuri.
Sawa, asante sana judges namba 1. Kabla hujaondoka kwanza, hivi leo kodi amekupangilia nani mshikaji wangu?
Da, kodi amenipangilia mwanangu Dabo.
Dabo. Basi sawa, nasema leo umeoga vizuri, ila kama hujapaka mafuta hivi mshikaji, ila sio kesi bwana. Kikubwa tunaangalia kipaji, au sio? Wakati huo Bibi Sekela tunakuomba kwa stage.
Moyoni na machungu machungu, sijetenda dhambi, ila chozi la mnyonge, malipo ni kwa Mungu, kwa Mungu bora na mekambi. Kama subira ina mwisho, ina mwisho wake, maana asali umemaliza mzinga.
Kwa vitu vidogo kosa si kosa, unageuka mbogo, una dogo wewe. Hey, unipendi unangonga kisogo, punda senda tibira magongo, penda zogo wewe. Kukupenda tena animekoma, akukuona, narudia tena akukuona, nimekoma. Bora ni sabu tu kama nimepata. Oh, hasara, hasara, yeah. Hasara ro, upenzi umekwenda zake. Hasarani, hasarani, yeah. Kina cha maji matitu, umeniacha bila boya njifie. Kosa langu nini? Mchana naona kwa usiku na chacha nyema mbivu myasikie yasiwakuteni. Yeah. Ona kama bahari ya bayana umeniumbua, umeniathiri, umeniacha mnyama na nguo umenivua. Animekoma mie akukuona, narudia tena baby, akukuona nimekoma. Bora ni sabu tu kama nimepata. Oh, hasara.
Ebana sawa, ebana sawa. Siku hizi tunatafuta watu wa faida, hatutaki watu wa hasara. Sawa, karibu sana judges kwa ajili ya comments. Wakati huo bana Alex Kaira endelea kujiandaa hapo, EP Michelazo na Mark Melody. Karibu judge.
Asante. Wewe dogo leo umepoa sana, ila una sauti nzuri sana ya kuimbia. Chagua vizuri, panga vizuri mashairi yako na ujumbe uko vizuri. Kwa hiyo nadhani tunapoendelea huko ukifanya vizuri mazoezi yako ya uimbaji, ni msanii mzuri, unaweza ukafika somewhere.
Kwanza mimi nimependa ulivyovaa leo, umependeza. Umependeza sana. Sema tu leo kidogo umepoa, lakini wewe ni msanii, unaimba vizuri, tena una confidence kwenye kuimba. Ukichagua nyimbo nzuri ambayo itachangamsha watu, wewe bonge la msanii. Safi sana.
Umewaka, umependeza. Leo nahisi kama umechagua wimbo ambao unauweza hivi. Tumesikia vocal vizuri. Max zikikubali basi naamini utaenda kufanya vizuri zaidi.
Mimi kwa upande wangu naona kwenye wimbo kweli chaguo limekuwa zuri. Lakini niseme tu kwenye kujiamini bado unaonekana bado unakosa kujiamini, confidence ndogo sana uliyoionyesha katika huu wimbo leo. Lakini kwenye uimbaji umepatia sana. Ya right, ungekuwa umekaa kwenye confidence ingekuwa 100 100 kabisa leo. Hilo tu. Kwa hiyo kama max zitatosha kama ulivyoambiwa, fanyia kazi. Unapopatia wimbo inabidi ujidai nao, linga, jiachie. Au vipi bwana? Ndio watu tutaenjoy au vipi? Hilo tu.